Ukikutana nao kidogo unaweza ukapata mushkel kidogo kahisi hapa inabidi niseme good morning, lakini inabidi useme habari. Inakuwaje?
Sio mbaya kaka, tupo kama kawa.
Kama kawa. Ah, wewe ni mzungu lakini Kiswahili kama umezaliwa Tandale.
Yaani mie mzungu nimebaki na rangi tu kwa sasa hivi.
Lakini
Lakini mimi nimekaa miaka 13 Tanzania.
okay.
Kwa hiyo mimi ni mbongo bana. Ila si bahati nzuri.
Bongo sio bahati mbaya.
Ila sasa hivi mimi nimekaa Arusha sana.
Bahati nzuri.
Chuga kule Chuga, ila sasa hivi nipo Unguja.
Ah, unawajua wadudu?
Najua lazima wajue.
Wadudu wa Chuga wale. Sawa, okay, wewe umekaa miaka 15 Tanzania. Sasa hivi Kiswahili umekimaster, lakini Kiingereza hakijapotea.
Hapana, mimi kwa kweli mimi original ni Spain, umeona? Spanish, kwa hiyo naongea Spanish logically. Kiingereza naongea, ila Kiswahili pia naongea, na mimi napenda sana Kiswahili sana. Hata wewe ukianza kuongea Kiingereza na mimi sipendi. Yaani mimi na utamu Kiswahili na utamu, unajua eh? Kwa napenda sana. Ila mimi sijawahi kwenda kwa darasa ya Kiswahili. Mimi nafundisha barabarani tu. Naongea na wewe na watu kama hivyo afu nashika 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 mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo hujawahi kuingia darasani kabisa.
Kabisa kabisa, hata sali moja.
Yaani kukutana na watu tu mtaani unapokaa Arusha miaka yote basi ukajua.
Hivyo tu bana eh.
Basi una IQ kubwa.
Ndio mimi kweli napenda lugha, napenda ndio maana umeona. Alafu pia sasa mambo ya kuigiza pia ni mimi ni mpenzi ya kuigiza. Kwa hiyo
Kwa hiyo sawa, tuzungumze pia kwenye maigizo. Imekuchukua muda gani kuingia kwenye tasnia? Kwa sababu umekuja kwenye series kubwa, lakini pia kwa watu ambao hawafahamu na hata mimi sifahamu, ulishawahi kufanya au ndio ya kwanza?
kwa kweli hapa Tanzania nishaigiza kwa tamthilia ya Gabo pia, Gabo na Dude. Kwa Dude, Gabo, Katrina Karatu ya Arusha. Tumeshuti na ilikuwa inaitwa Baba Olivia. Umeona eh? Sasa hii maona hii tamthilia ya pili tumeanza na Gabo pia. Gabo ni mshikaji yangu sana pia. Nampenda kufanya kazi naye. Kwa hiyo hii tamthilia Mawio ni kali sana. Ila pia mfano mimi nikienda Arusha, nikirudi Arusha kwa hata kwa likizo, kawaida na shuti vichekesho kidogo na Mama Nairo na Katrina Karatu, unaona eh? Hivyo tu bana. Ila kwa kweli kuigiza napenda sana.
Sawa, na Tanzania nini kinakuvutia sana?
Sana. Ndio maana mimi bado nipo hapa, umeona eh? Aha.
Kitu gani unapenda? Chakula chetu, watoto wakali?
Sasa hivi mimi nimeokoka kidogo bana.
Ah.
Tusianze mambo haya
Watoto wapo wakali bana.
ila bana mimi kwa kweli napenda kila kitu Tanzania. Tanzania ni nyumbani yangu, umeona hapa? Kama nyumbani iko kwenye moyo. Mimi chakula napenda, tena napika. Napika mpaka mlenda mimi.
Acha basi.
Kila kitu. Alafu chakula napenda wanyama. Mi original mimi nimekuja Afrika kama safari guide. Kwa mimi najua mambo ya wanyama. Na kwa nafanya guide kwa Serengeti, Tarangire, Ngorongoro, umeona? Hifadhi nyingine. Kwa hiyo na wanyama napenda, watu napenda sana. Sababu unajua sisi Spain tuseme kuna tofauti sana kutoka north na south. Umeona eh? Mimi nakaa south. Kwa hiyo watu wa south sisi ni kama wa Tanzania. Tuna kawaida tunacheka, tuna damu moto, umeona? Kwa hiyo hapa nasikia kama nyumbani nahisi, umeona? Ndio maana ila kila kitu mimi napenda kutoka Tanzania.
Ugali unaweza kupika?
Ugali ya dona eh.
Dona?
Dona napenda na nguvu bana. Hii sembe haina kitu hiyo.
Aseme na kitu.
Haina kitu.
Chips upendelee.
Chipsi napunguza nguvu bana nguvu. Ni supu ya pesa ladha.
Acha basi.
Supu ya pesa karanga.
Supu kwa sababu umesema huko Zanzibar sasa hivi.
Ehe.
Na kule ndo vinapatikana hivi.
Si ndio supu ya pesa, mihogo mbichi, karanga mbichi, tende, kila kitu basi una
Kwa hiyo supu kwa siku unaweza kupiga kama mara ngapi?
supu au bao.
Ha?
Supu supu mara
Mara ngapi labda kwa siku tatu hivi?
bana, moja inatosha.
Ah, moja.
Moja.
Alafu umenikwepa, nimekwambia pisi Bongo tuna pisi kali.
Ehe, ila sasa mimi kama nishakwambia mimi nimeokoka bana, sasa hivi
Basi sema uoe hata mmoja Bongo.
inshallah, inshallah.
Ah, kibongo bongo kuna wasanii kama hivyo wa filamu ni marafiki zako. Wa muziki haujawahi kukutana nao?
Kwa kweli unajua mimi mwenye muziki, mimi mwenyewe ni kuna nyimbo za zamani nimetoa ila hajatoka, unaona? Na Msikoba, sio kama namjua, msanii wa zamani Msikoba. Tumechanganya Spanish na Swahili. Ni nzuri. Kwa hiyo tunasubiri labda siku hizi karibuni tunaweza kushoot video. Ila sasa mfano kwa hii tamthilia yetu ya Mawio yupo Barnaba, of course. Barnaba mtu safi sana pia. Mpole, nampenda sana Barnaba. Very simple.
Apart from Barnaba, yani ambaye labda hujawahi kukutana naye labda, lakini unatamani ukikutana naye kuna namna mnaweza mkafanya biashara au kutamani tu kumuona.
Na maanisha msanii mwingine.
Msanii wa muziki ukiachana na Barnaba.
Ehe, mimi kwa kweli ndio natamani kutana hata ladha ni Kiba, Diamond pia.
Alikiba.
Simbaya, mimi Luludiva pia ni rafiki yangu. Zamani nilikuwa na mpango ya kuimba naye. Kwa sasa hivi Mimi unapo busy sana, unajua ndio tatizo ni muda. Mara nyingi hata kwa kuigiza tatizo ni muda. Ila mimi nikipata muda kidogo kwa likizo ama ni off, kawaida natumia kwa ajili ya kuigiza kama vitu kama hivi. Mimi sio mpenzi, mimi sivuti sigara, sipendi pombe. Kwa mimi mpenzi yangu ni hivyo tu. Sana.
Na umemention Lulu Diva. Mkali.
Yeah, mtu safi sana, haina shida huyo, mpole, mpole.
Nzuri. Eh? Hakuwahi kuwaza namna.
Oh, sianze mambo ya bongo bana. Wewe.
Kwa Lulu Diva mwanao sana.
Rafiki tu ya zamani.
Sasa hivi
Pia rafiki tunaongea sometimes.
na kwenye wasanii wa kike umemention Lulu Diva tu. Hakuna wengine au ndo ambao uko nao tu kwenye cycle hiyo?
Kwa mambo ya mwimbaji,
Au hata wa filamu lakini wa kike.
Lulu, filamu nimekutana of course Katarina Karatu, Mama Nairo. Siku moja nimekutana na NANDY kwenye event fulani zamani sana, ila hivyo tu kwa sasa hivi. Ila mimi napenda kuchanganya na watu wengi, ndio maana najua Swahili pia, sababu ndio ni nzuri.
Nyumbani Tanzania tuna timu za mpira, kuna Simba, kuna Yanga.
Hapa sasa oh, umeshindwa. Mimi sipendi mpira kabisa. Mimi tena ni Spanish, ila sipendi mpira bana. Hata watu wakisema wanajua mimi natoka Spain, wanashangaa, mpira nini? Nasema bana, mimi sipendi. Na sijui hata kama how many players kwenye team, umeona? Hata yeah, sio mpenzi kabisa.
Kwa hiyo ni kazi tu.
Kama juzi nimevaa kwa interview moja, nimevaa sheti ya Zanzibar ya mpira, umeona, grey. Watu wanaanza kusema, kumbe ni Yanga, Yanga, Yanga. Mimi sijui, hii nimepata zawadi sasa, mimi sijui bana.
Kwa ikitokea nafasi labda Diamond au akina Harmonize, actually huja mention, unamjua Harmonize?
Najua. Sijawahi kukutana naye ila namjua of course.
Wakitaka labda kufanya na wewe kazi, milango iko wazi.
Wazi kabisa, mlango na dirisha.
Sio mlango tu, mlango na dirisha.
Kila kitu, mlango na dirisha, wazi kabisa.
So mpaka sasa hivi pia Zanzibar unafanya kazi za mambo ya tour guiding na nini au kuna majambo mengine?
Unajua mimi Zanzibar nafanya kazi kwa Wildlife Rescue Center. Kwa hiyo tunapokea wanyama ambayo labda wanaumwa hata kutoka serikali pia. Alafu tunampa matibabu na baadaye kama inaweza ku release, tuna release pia. Umeona?
Sawa, nataka kufahamu umeishi Tanzania kwa muda mrefu. Ushawahi kuingia vichochoroni hivi ukakutana na tukio ambalo huwezi kusahau? Aidha ni zuri au baya?
Kwa kweli maisha yangu hapa Tanzania na Afrika sijui kama mara ngapi nimeshasikia mambo ya neno ya mzungu kama milioni 3 nafikiri, ila ana shida umeona? Ila sijawahi kupata tatizo yote kweli, kwa kweli kila kitu. So unajua pia maisha inategemea, inaenda na wewe style yako, umeona? Kama wewe ni mtu ambayo unapita sehemu kawaida na unanuna, unaogopa nini, umeona? Pia maisha inakuwa vibaya. Lazima uwe open, unaona, smile, una furaha kawaida, unaongea na watu wengi. Ndio ni muhimu sana. Ila sijawahi kupata tatizo yote. Yani karibuni Tanzania wote, hapa ni safi sana, ni peponi kabisa.
Sawa, kwa kumalizia, tukio ambalo hutalisahau wakati unakuja sasa, kwa sababu sasa hivi ushazoea, yani ndio maana vitu vyote vimekuwa vya kawaida. Miaka 15 amesema
Miaka 13.
13 ni mingi sana. So mimi nataka unipe experience, ndio umeingia Tanzania. Kwanza niambie nchi ya, I mean, sehemu ya kwanza kwenda ilikuwa ni baada ya kutoa Tanzania, na tukio gani ambalo lilikuvutia sana ulipoingia tu Tanzania ukasema we, mimi siondoki hapa, ndio mpaka leo na hiyo miaka yote?
Of course ni wildlife. Yeah, wanyama, utalii. Napenda sana. Pori napenda sana. Yani inakaa kwenye moyo wangu na kwenye damu, umeona? Alafu of course people, watu ni very friendly, very nice, very open. Unajua, nafurahi sana na watu pia. Mimi nimeingia kipindi ya Kikwete tena. 2012 kitu kama hivyo, umeona? Ila bana kuna kitu nakumbuka. Kuna wakati nimeingia Tanzania mara ya kwanza, sawa. Nimeenda na mwenye kampuni, nilikuwa nafanya kazi naye zamani. Tumeenda kwa kula kuku chipsi, unajua, na kinywaji soda kwa sehemu loko loko kula Arusha. Tumefika na mimi of course mimi nilikuwa sijui Kiswahili. Mimi nilikuwa najua Simba, hakuna matata, kama kawaida. Rafiki, asante. Kwa hiyo tumefika kule sehemu na yeye mwenyewe ni mzungu ila amekaa Tanzania miaka 30, kwa hiyo anaongea kama Ehe.
Kama Tanzania.
Kwa hiyo amekaa kule kwenye bar, amekuja waitress anaongea kwa Kiswahili, nataka nini nini nini. Kwa hiyo jamaa amesema kuku chipsi na Coca-Cola. Mimi nimeshangaa, nimesema, yeye amesema kwa Kiswahili, mimi kwa sijui bado, sababu ni siku ya kwanza, kwa sababu mimi na muda kufundisha na shida.
Nasema naongea kwa Kiingereza. Kwa hiyo mdada alikuwa anacheka, mimi nimwambia, "Please can you bring me one bottle of Coke? Coca-Cola, very cold." Alafu ameuliza kitu sababu alikuwa mna soda nyingi. Mimi nasema kwa soda kwanza, soda sio Coca-Cola, samahani. Kwa hiyo dada ameshangaa, amesema, amepiga swali kwa Swahili. Akasema chupa chochote. Umeona, chupa chochote. Ila chupa chochote kwa Spanish maana mbaya sana mpaka siwezi kusema sasa hivi ni nini. Ila ukifanya utafiti utajua mwenyewe. Ila maana mbaya mno. Kama mimi nimesema ha, nimeshangaa bana, nasema ui, hapa ni shida. Na nimeanza pia mimi nisikie ile hamu ya kuendelea kujua Kiswahili. Ndio, ile ilikuwa very funny that thing.
Kwa hiyo tafsiri yake kwa Kispanish ni nzito.
Ah, mbaya sana, mbaya mbaya sana.
Na sawa, uko na familia hapa au ni wewe tu?
Ah, mimi sasa hivi hapa nipo mwenyewe. Mamangu mzazi na familia yuko Spain. Spain na Poland. Mwana ndugu wangu anakaa Poland. Na nina mtoto wangu Uganda pia Kampala.
Ambaye ni
Ni chotara.
Okay. Nikajua labda ni katokea Spanish ukaamua kumleta huko.
Ah, ni chotara, chotara, kahawa na maziwa.
Lakini Tanzania huna mpango. Kwa sababu mwanzo nimesema umeokoka, sawa umeokoka. Lakini
Mpango ipo ila pole pole ila ipo.
alafu Zanzibar kumbe. Zanzibar ndo hatari, unajua Zanzibar watu wa kujifunika, Zanzibar vyakula wanapika vizuri, Zanzibar mashallah.
Zanzibar urojo ni nzuri. Ila pia nimemiss nani, nimesahau eti. Arusha ile inafanana urojo ila si urojo ni
Tori.
Mtori, asante bana, mtori. Tamu sana asubuhi na chapati na mdimu kiduchu. We, kali hiyo.
Sawa bana, mimi naomba nikuache tuendelee na mambo mengine, lakini natumaini nitakuona tena kwa sababu series zinaendelea, kazi zinaendelea, na kama unavyosema ukipata likizo unaendelea kwenye majukumu yako.
Kabisa, kazi inaendelea na mimi mwenyewe nina short films nataka kushuti Tanzania muda sio mrefu. Kwa hiyo
Mitandao yako ya kijamii.
Why, mimi natumia sana Instagram. Sasa hivi nimefungua TikTok muda sio mrefu. Kwa hiyo ni mpya kwa TikTok, ila Instagram naitwa, I mean, natumia jina Mario. Mimi naitwa Mario. Hata kwa tamthilia ya Mawio na original. Sio Mario, Mario.
Mario.
Mario ile mstari ya chini underscore alafu Zungu ZUNGU.
Kwamba wewe ni mzungu ambaye ni Mario.
Aha, Mario Zungu.
Mzungu Mario.
Aha, Zungu Mario.
Thank you.
Asante kaka.
Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTv. Don't forget to subscribe.